Pili kesho kutwa.
Well, nadhani nitarudia nilichozungumza kabla mechi ya kwanza kwamba Berkane wana wachezaji wengi wazuri, wana kikosi kizuri, lakini kuna wachezaji wawili wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi chao, Camara, Oussama Lamlioui.
Yeah.
Hao ni wachezaji wawili ambao wa kutazamwa kweli kweli, yaani hakuna namna. Binafsi mimi nimeona makocha duniani wanatengeneza mpango mkakati wa kukabiliana na baadhi ya nyota.
Yeah.
Kuna kipindi Conte ali no, ilikuwa ni Spurs walienda kucheza na Chelsea ya Eden Hazard. Spurs wali, nadhani sio alikuwa Dembele kipindi kile, wakamwambia unatakiwa kutembea na Eden Hazard muda wote, yaani usimpe uhuru.
Yeah.
Lakini hata Ander Herrera pia alikabidhiwa kipindi Mourinho yuko pale.
Kuna Ander Herrera na Eden Hazard, unakumbuka? Sahihi. Ni kwa sababu gani? Kila timu ina mtu ambaye anaamua icheze vipi. Mimi nilichokiona baada ya Berkane kufunga magoli mawili second half, wakati inaanza, kocha Shabani alimuita Camara. Kama watu waliona, kwa sababu kamera zilimulika pale, akamuonesha kwamba nahitaji upige pasi usambaze. Alikuwa anampa maelekezo kabisa.
Yeah.
That guy ni pasa. Huyu ndo mtu ambaye anaamua Berkane nzima icheze vipi. Camara as a deep lying playmaker, uwezo wake wa kupiga pasi fupi na pasi ndefu ni wa kiwango cha juu kweli kweli. Na wewe kama ni Oussama Lamlioui namba 9 wao, wewe kama ni Basene winga wao wa kulia, wewe kama ni Mehili utatokea kushoto, muda wote hao huwa wanafanya movement kuingia ndani zaidi hivi, kwa sababu ma full back Asali na Manoti huwa wana overlap kuchukua upana.
Yeah.
Kwa hiyo Berkane wanakuja watano kukushambulia kwenye box lako, ma full back wawili wako pembeni, mawinga wawili wanaingia ndani kuungana na namba 9, kwa hiyo wanakuwa kama namba 9 watatu. Kwa hiyo ni mstari wa watu watano. Hawa wote wanahitaji delivery. Hiyo delivery inatoka wapi? Inatoka kwenye miguu ya Camara ambaye anakuwa maeneo ya chini zaidi kwenye zoni ya 8 kuja zoni ya 11. Kwa hiyo ili ukate mzizi wa fitina inabidi kwanza udili na Camara, usimpe muda mrefu wa kuchezea mpira, usimpe muda mrefu wa kumiliki na kufanya maamuzi wapi aweke mali.
Yeah.
Huyu lazima umgonge, mfanyie tactical foul, mcheleweshe, pasi zisifike kwa hao watu watano kwa usahihi, kwa sababu ukiwatazama namba 10 wao wawili ambao wanakuwa mbele ya Camara kwa maana ya Kaili na Labili, hawa wote ni ball to feet player. Wanapenda kuprogress mpira kwa kukokota zaidi, wanapenda kutembea, lakini Camara hahitaji kutembea. Camara anahitaji kurelease pasi ndefu, kama ni diagonal anaachia, zinakwenda pembeni au inaingia kwenye boksi. Kwa hiyo hawa wawili wanapenda kutembea zaidi. Kagoma na Ngoma wanaweza wakatembea nao, lakini nani anaanza kumaki Camara hapa? Ni hawa, kwa sababu Simba wanakaba zaidi kwenye 4-4-2. Namba 9 wao na namba 10 ndio huwa wanatengeneza mstari wa kwanza wa kiulinzi zaidi, na mara nyingi Simba hawafanyi high pressing, yani Simba hawaendi zaidi kuwa press ma center back wa timu pinzani, wanaanza kukabia katikati kidogo wale washambuliaji wawili. Kwa hiyo unatarajia Mukwala na Ahoua au Ateba na Ahoua ndo watakuwa wanatengeneza mstari wa kwanza wa kiulinzi kwenye 4-4-2. Kwa hiyo hawa wawili lazima wadili zaidi na Camara kwa sababu ndo watu wa kwanza ambao wanakuwa mbele yake. Kwa hiyo mimi ukiniambia nitakwambia Camara, Oussama Lamlioui ni wachezaji ambao wanatakiwa kutazamwa zaidi kwenye hiyo mechi.
Yeah.